Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia fainali ya Kombe la Mapinduzi iliyowakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Naweza nikasema kwamba ni dabi ya Dar es Salaam in Zanzibar, na mchezo huo umemalizika mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutoa kombe hilo la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Na bao la Simba limefungwa na Meddie Kagere, na niseme kwamba msababishaji wa bao hilo kwanza imetokea mkwaju wa penalty ambapo mchezaji wa Simba amechezewa vibaya, yani faulu ya hatari au faulu hatarishi kutoka kwa Mathias Kigonya, goalkeeper wa timu ya Azam. Mwisho wa siku referee akaamuru penalty na kutoa kadi ya njano kwa goalkeeper Mathias Kigonya. Nadhani tukio hilo unaifahamu vizuri kabisa, na refa akaweka penalty ambayo dakika 56 Meddie Kagere akaja kuweka bao hilo kambani na Simba wakadumu na bao hilo katika hizo dakika 45 za kipindi cha pili mpaka mchezo unamalizika na wakatangazwa kuwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi. Lakini tukiangalia katika mchezo huo mambo yamekuwa ni mengi sana. Kuna matukio kama mawili au matatu ambayo watu wengi wameyatafsiri ndivyo sivyo. Matukio mawili ambayo yamekwenda ndivyo sivyo. Tukio la kwanza kabisa ni tukio ambalo limesababisha penalty ambapo goalkeeper wa timu ya Azam Mathias Kigonya kuna mpira umepigwa cross kutoka kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison alikuwa anampigia Pape Ousmane Sakho ili aende kufunga, lakini mpira ule ukaja kuguswa na mchezaji wa Azam ukaongezeka kasi zaidi, goalkeeper wa Azam akaudaka. Sasa wakati anamaliza kuudaka, speed aliyokuwa nayo Pape Ousmane Sakho wakati akielekea katika box, tayari goalkeeper alikuwa shaudaka, akampiga na teke. Yaani wakati anaudaka alikunjua mguu akampiga teke upande wa tumboni, kisha mchezaji yule akagaragara chini, ndipo mwamuzi akasema kwamba hii ni foul, akatoa penalty na Simba wakanufaika na penalty hiyo iliyofungwa na Meddie Kagere. Na tukio lingine ni tukio la Inonga Baka ambaye amenyanyua mpira na kuupiga na kichwa, kisha Aishi Manula kuutuliza kwa miguu, ndipo mwamuzi akaweka foul. Yes, ni matukio ambayo yana utata ndani yake. Sasa mara baada ya Simba kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2022, na tukiangalia waliokuwa mabingwa watetezi ni Yanga ambao walilitwaa kombe hili kwa msimu uliopita katika fainali ambayo iliwakutanisha Yanga dhidi ya Simba, na dakika 90 zikamalizika timu zote bila kufungana, ila kupitia mikwaju ya penalty Yanga ndipo wakawa wameshinda na wakatangazwa kuwa mabingwa wa Mapinduzi. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, anasema Simba wamebebwa, haikustahili kwa penalty, penalty ambayo imewapa ushindi kwamba haikustahili kwa penalty, labda kilichostahili pale ni red card kwa goalkeeper Mathias Kigonya, kwa sababu faulu ile ambayo ameicheza kwanza ni kwamba mchezaji wa Simba hakuwa na mpira, aliyekuwa na mpira ni goalkeeper, ila kwa kitendo alichokifanya kucheza faulu hatarishi ile, kwa sababu ya mazingira tayari mpira ashaudaka, alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini haikustahili kuwa faulu na mpira ungeendelea kama kawaida. So Haji Sunday Manara anasema kwamba Simba wamebebwa na penalty ni ya mchongo. Je, we kama ambavyo umeutazama mchezo unazungumziaje matukio hayo ambayo yamehappen kwa siku ya leo? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.